Majina naitwa Mama Nule, sana sana ndio nafahamika kwa Bwanga au Rosemary Machunde. Kuhusu swala la barabara, tumefurahi sana kwa sababu barabara lina faida, na kabla hatujapata barabara lilikuwa lina changamoto, lakini sasa hivi tumepata barabara, barabara imechongwa iko vizuri na tunaweza tukaweka hata biashara. Na bahati nzuri sasa hivi toka barabara limewekwa kumekuwa na afadhali, naona gari zinapita bila shida. Cha tatu, ninashukuru sana kwa sababu hizi barabara zimeongeza uthamani wa viwanja. Uthamani wa viwanja wenyewe umekuwa vizuri sana kwa sababu hata mtu akipita unamuuzia kiwanja liko eneo sehemu ya barabara, na barabara linaeleweka kwamba linapita wapi, mtu ananunua kiwanja kwa bei ambayo thamani yake inakuwa imepanda kidogo. Tunamshukuru sana Paskali Lutandula kwa kazi aliyoifanya. Cha pili, tunamshukuru Samia Suluhu Hassan kwa kumkubali na kumtaka kufikia hatua ya kufika kumchagua na sisi wananchi kuwachagua hawe mbunge wetu wa jimbo la Chato Kusini. Tunashukuru sana na tunaomba Mungu ambariki, ampe maisha marefu ili tupate vitu vizuri zaidi.
Mimi naitwa Nestori Claudiani Nyajoro Majura, ni mwenyeji wa Bwanga, sasa hivi ni mkazi moja kwa moja. Kwa hiyo kwa hii habari ya mabarabara au maendeleo haya mimi nimepokea kwa mikono miwili. Mimi niseme tu kwamba juu ya miundombinu hii tunashukuru. Bwanga yetu ilikuwa kama vile imejifunga, lakini sasa hivi tunaona imefunguka, mtu unaweza kuanzisha biashara hata maeneo kama haya, unaona. Kwa hiyo sisi hilo tumelipokea vizuri kwa ujumla. Imani kwamba wengi wamepita na wengi walikuwa wanaishia ahadi, lakini yeye ameahidi kweli, tumeona matendo yake aliyokuwa anatuahidi. Hili halikuwa jepesi kwa kweli, ijapo kwetu sisi wananchi tunaumia, lakini najua kwamba kila jema lina maumivu, lakini baada ya hili kila mtu atafurahi. Kwanza Bwanga imefunguka, ilikuwa imejifunga, haikuwa na mwingiliano wa barabara. Hata ukiweka biashara ndogo ndogo kama huku ilikuwa ni kazi mtu kuifikia, lakini sasa hivi kila njia inapitika. Kwa hiyo kwa hili sisi tunasema kwamba ameliweka kwenye maono yake na kweli sisi tunafurahi hiyo. Kwa hiyo kwa hili tuseme kwamba sisi tunafurahi kuona barabara zinalimwa hivi na zinapitika. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuliona hili. Nifikiri kwamba ilikuwa ni kero labda anawiwa kabla hata ya kuingia kwenye nafasi hii. Pamoja na hayo, labda tuungane na Mheshimiwa Rais, hili pia ameliona kutupa jimbo jipya, na sasa tumeona maendeleo yake yanafanyika kwa kulingana na maombi ya wananchi jinsi tulivyokuwa tunakusudia.
Mimi naitwa Mahmudu, jina maarufu naitwa Rubanga. Mimi nimefurahi sana kututengenezea barabara, kutimiza ahadi alizoziahidi akiwa anatuomba kura kama wananchi wake. Tumepata changamoto kidogo ya maji, lakini hiyo itapita. Lakini tumefurahi. Unajua, unapotengenezewa barabara hata kila sehemu inafikika kwa urahisi, na kama ni sehemu za viwanja zitapanda bei na wananchi watakuwa huru, kila sehemu inafikika kwa urahisi. Lakini nadhani kwamba hizi changamoto zilizopita za maji ni changamoto za kawaida. Baada ya barabara changamoto zitaisha na maisha yataendelea vizuri. Hakuna maendeleo ya aina yoyote yale yasiyokuwa na changamoto. Ukitaka maendeleo lazima upate changamoto. Baada ya changamoto maendeleo yatakaa vizuri. Mimi namshukuru sana Mheshimiwa Pasco Lutandula kwa kutimiza ahadi alizozitoa, na vile vile tunamshukuru Rais kwa kutuchagulia, kwa kutenga Chato Kusini tukapata jimbo la kwetu na tukaweza kupata maendeleo yetu.
Mimi naitwa Jonas Suzo Rwejuna, mkazi wa hapa Bwanga. Nimekaa hapa Bwanga kwa zaidi ya miaka 30. Lakini nataka kusema hapa ni maendeleo nayoyaona baada ya kumchagua Mheshimiwa Lutandula. Mheshimiwa Lutandula kwa kipindi kifupi ameweza kutengeneza barabara hizi za senta ya Bwanga hii kwa pesa zake mwenyewe. Amenunua vifaa yeye mwenyewe, anaweka mafuta, ameajiri watu. Sasa hivi barabara karibu zote zinapitika. Kwa hakika amefanya pakubwa. Kwa hakika nampongeza. Lakini naipongeza serikali pia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutengea jimbo hili, kwa sababu kama tusingepata jimbo huyu Mheshimiwa Lutandula labda tusingempata. Kweli amefanya pakubwa. Shukrani zangu zote zimuendee yeye mwenyewe binafsi na ofisi yake ya Bunge.
Kwanza ilikuwa ni vigumu sana kusafirisha hata kama unataka kujenga. Mimi naelewa hili hapo. Shida kujenga kwa sababu namna gani unafikisha vifaa vya ujenzi hapo. Lakini kwa namna hizi barabara zilizotengenezwa sasa hivi niko tayari kuwekeza hapa na maeneo mengine. Kwa mfano na mgonjwa, ambulance haiwezi kufika hapa. Una mazao ya, unataka kusafirisha mazao yako, huwezi kupita, lakini sasa hivi mpaka nyumbani kwako barabara gari inafika. Kwa hakika tumefaidika.
Kwa majina naitwa Sylvester Bariadi, ni mkazi wa kitongoji hiki cha Miti Mirefu. Basi na niseme tu kwamba katika harakati hizi za utengenezaji wa mabarabara unaenda vyema. Kwanza tulikuwa na shida kubwa sana ya usafiri, namna gani tusafirishe, hata kama umepata mgonjwa unapata shida. Nitoe tu rai kwa Mheshimiwa Rais kwamba amefanya vyema kutupatia jimbo hili la Chato Kusini na Mheshimiwa wetu Pascal Lutandula. Basi tunapongeza juhudi zake ambazo anaendelea nazo. Kwanza ni mpambanaji na ni mpiganaji, ukizingatia ni mzaliwa hapa hapa Bwanga, lakini shughuli zake tumeanza kuziona. Niseme tu kwamba tunavyokwenda na hizi shughuli zinaenda vyema, na utengenezaji wa hizi barabara kwa kweli tulikuwa tunatarajia miaka mingi sana sana, tangu kipindi cha mwaka 2015 hivi tulikuwa tunazitegemea, lakini tulikuwa tunaahidiwa kwamba barabara zitakuwepo za mitaa, lakini sasa Mungu si athumani, tayari tumepata. Kwa hiyo kama sisi wenye vyombo vya moto hivi tuna furaha kubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi wanakijiji wa Bwanga na niseme tu na kitongoji chetu cha Miti Mirefu, tupelekee tu salamu kwa Mheshimiwa Pascal Lutandula, mbunge wetu. Tunashukuru sana kwa kazi hii ambayo inaendelea. Kwa hiyo shughuli hizi ziende, na wale ambao pengine wataweka kipingamizi si rafiki zetu, kwa sababu wataonekana ni wapinga maendeleo. Ni wapinga maendeleo. Kwa hiyo hawa kuwashauri, tawashauri ni wenzetu, ni wanakijiji wenzetu, tawashauri wataelewa. Unaona? Kwa hiyo niseme tu kwamba shughuli hizi niwatakie tu ziende vyema. Sisi wanakijiji tunazipokea kwa mikono miwili. Asante sana.